Na mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, mbunge imetamatika hapa katika uwanja wa Uhuru. Mbunge ilikuwa ni kati ya Ruvu Shooting mbele ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao umemalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Wilvin Chen. Mpenja TV tunazungumza michezo. Nataka nizungumze michezo hapa na alikuwa akitusimulia mtanange huu kwa upande wa television Azam TV, anaitwa Gwalugano Mwakalobo. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana udhamini wa Silent Ocean, mabingwa hawa Simba wa bahari. Wanasafirisha mzigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache sana mzigo wako unafika ukiwa salama zaidi. Nizungumze na Gwalugano Mwakalobo, uko vizuri?
Niko vizuri sana, habari yako wewe?
Mimi niko vizuri kama ambavyo unaniona, nimetazama mbungi na bado niko vizuri.
Nafurahi.
Na mimi nafurahi kuona umetoka kutangaza lakini bado sauti inatoka vizuri.
Ya, wakati mwingine tukitoka na sauti bado iko vizuri, inakuwa ni jambo la heri zaidi.
Yaani hata nikikupa mechi nyingine utangaza unatangaza.
Nafanya vizuri tu. Yeah.
Sawa, Gwalugano, tuzungumzie mchezo ulikuwaje kwa dakika 90. Tumeshuhudia ni mchezo ambao ulikuwa piga ni kupige kwa pande zote mbili, kosa kosa za hapa na pale. Tupitishe kwenye chumba cha matangazo, ilikuwa kwa namna gani?
Kiukweli kwa mtazamo wangu nafikiri ni moja kati ya mechi bora sana ambazo nimepata kutangaza, na ilikuwa ni mechi nzuri sana. Ilikuwa ni mechi ambayo kila timu ilionyesha nia ya kuhitaji alama tatu. Ruvu Shooting wanafahamu hawako kwenye nafasi nzuri sana kwenye msimamo wa ligi, lakini Mtibwa Sugar licha ya kuwa wako kwenye nafasi nzuri, lakini wanafahamu umuhimu wa kuitetea ile nafasi walionayo kutokana na ushindani ambao upo. Kwa hiyo kutokana na concept hiyo, ilikuwa ni dakika 90 ambazo zilikuwa zenye mvuto aina yake. Timu zote mbili zilikuwa zinacheza zikihitaji kitu kweli kweli.
Sawa, tumeshuhudia papatu papatu kwa dakika 90, sub za hapa na pale ambazo zimefanywa na makocha kwa timu zote mbili. Sababu ipi ambayo ilienda kubadilisha kwa angalau asilimia chache za mchezo?
Sabu ambayo kwa kiwango kikubwa sana ilienda kubadili mchezo hasa kwa Ruvu Shooting ilikuwa ni sabu ile ya Shabani Msala alipoingia. Alitoka somebody Hamis Ismail, I think, yeah. Shabani Msala. Kitu gani kilifanya hiyo sabu? Mimi ambavyo nilikuwa naitazama Ruvu Shooting wakati ule kabla hajaingia Shabani Msala, walikuwa eneo la katikati ya uwanja hapakuwa na mtu ambaye ana uhakika wa kuushika mpira au kuukaba kwa uhakika. Kwa mipira mingi eneo la katikati ilikuwa inapotea. Kwa hiyo nafikiri benchi la ufundi Mbwana Makata wakafikiri nani hapa tumfanyie sabu, nani ambaye labda mchango wake hautimii kwa 100% kiufundi. Wakadhani kwamba yule kijana Ismail anatakiwa apumzike ili aingize Shabani Msala. Na kweli Shabani Msala alipoingia kulikuwa na uhai mkubwa sana eneo la katikati kwa Ruvu Shooting. Uhakika kuipata mipira, uhakika wa movement za mipira kutoka pale baada ya kuipata kwenda aidha pembeni au kupita katikati ulikuwa ni mkubwa sana. Iliongeza chachu ya ushindani kwenye mchezo. Mchezo uliinuka sana. Ni sabu ambayo ilifanyika kipindi cha kwanza. Ilikuwa ni sabu ya kwanza kabla ya sabu za timu zote. Ilikuwa ni sabu ya kwanza. Akatoka yule kijana Ismail akaingia Shabani Msala mwenye dimba lake akalikamata, Ruvu ikawa na uhakika pale katikati kwamba sisi tunacheza mpira na sisi tunakaba. Hatulali, hatuzidiwi. Hivyo
Tumeshuhudia michezo mingi sana ya Ruvu Shooting lakini pia Mtibwa Sugar. Umepata nafasi ya kutangaza michezo tofauti tofauti. Kipi kimebadilika tangu Mbwana Makata aweze kujiunga na kikosi cha Ruvu Shooting?
ni mapema sana kusema kipi kimebadilika, kwa sababu kama ni 100% za performance huenda 100% za tathmini huenda labda yuko kwenye 1% kwa sababu ndio kwanza mechi ya pili. Ni mechi ya tatu rasmi, lakini ni mechi ya pili ya ligi kuu. Moja ilikuwa ni ya Azam Sports Federation Cup. Mechi iliyopita ya ligi kuu wamepoteza mbele ya EF, lakini leo wameondoka na suluhu, hawajafungana. So huenda kwa kupima tu hivi vitu viwili, nachelea kusema kuna hatua amepiga, licha kuwa tayari kuna draw kadhaa ameshapata huko nyuma. Kwa hiyo vipimo vya draw tu pekee havitoshi kusema labda timu imebadilika, kwa sababu tayari wameshazipata kabla Mbwana Makata. Labda nadhani dirisha hili la usajili, dirisha dogo hapa, huenda kitu ambacho naweza kukifanya Mtibwa labda kufanya usajili wa safu ya ushambuliaji, aidha kupata washambuliaji wawili wa uhakika au hata mmoja, kwa sababu ni timu ambayo inacheza vizuri tu, safu ya ulinzi nzuri, eneo la katikati wanacheza vizuri. Shida inakuja ni pale mwishoni. Kwa mfano leo kuna nafasi nyingi sana wamezitengeneza, movement ambazo unaziona hizi kwa namna moja ama nyingine zinakwenda kukuzaa goli, lakini namna ambavyo inakwenda kupotezwa ile nafasi, hata mwenyewe unabaki unashangaa imekuwaje ile nafasi imepotea. Kwa hiyo inawezekana aidha waliopo wanatosha, labda kuna kitu tu psychologically, Kwa namna yote benchi la ufundi linajua lenyewe namna gani tafanya kazi. Lakini kwa muono wangu safu ya ushambuliaji ndio kitu ambacho ni tatizo sana. Ndio maana mtu yoyote ukiongea naye sasa hivi kuhusu Ruvu Shooting hata kwambia Ruvu Shooting mbovu. Kwa sababu inacheza, yaani unapoitazama uwanjani Ruvu Shooting wanacheza, wanazuia, lakini kwa nini hawapati ushindi? Hilo ni swali ambalo kila mmoja atakuwa anajiuliza. Na kwa mtazamo wangu naona ni safu ya ushambuliaji, viungo wanafanya kazi zao, wanatoa jasho lao hivyo, lakini inapokuja sasa tukamalize hii kazi ambayo tumeifanya kutokea mwanzo, katikati, mwisho, pale ndo panakuja kuwa shida.
Sawa, tumeshuhudia moja ya timu ambayo inaibua vipaji vingi sana kwa upande wa Mtibwa Sugar. Tulishuhudia bwana mdogo Abtwalib Mchele ambaye sasa hivi anacheza Young Africans, lakini sasa hivi tunashuhudia Awadhi Juma pamoja na Mayanga ni kama wanamwamini sana Razak Shekimweli. Tutarajie makubwa zaidi kwa kinda huyu goalkeeper wa Mtibwa Sugar.
Binafsi naamini tutarajie mengi mazuri kwa sababu ameprove hivyo kwenye ligi kuu ya vijana na msimu wa mwisho amechukua tuzo ya goalkeeper bora na ameendelea kuaminika kwa sababu hata kipindi hiki ambacho alikosekana hapa katikati alikuwa ametoka kwenye majukumu ya timu ya taifa vijana umri chini ya miaka 23, akawa na majeraha ambayo akamfanya asirudi moja kwa moja kwenye timu. Na hata baada ya kurecover ndo amerudi yeye. Alikuwa anakaa kijana na nani yule Kutisha, Toba Kutisha ndo ambaye alikuwa anakaa naye ni kijana ambaye ni kipa nambari 2 kwenye timu ya vijana under 20 ambako Shekimweri ndiye namba 1. Kwa hiyo kwenye senior timu imekuwa hivyo, amemwamini na anabeba majukumu. Kwa hiyo ni kitu kinacholeta imani kuwa siku zijazo anaweza kuwa bora sana. Anadaka ni mechi za ligi kuu hizi. Ni mechi za ligi kuu, sio friendly match. Anakaa na save michomo ya hatari, anajiamini langoni, kwa hiyo ana vitu vya ziada na sio jambo la kushangaza kwa Mtibwa. Mle ndani kwenye kikosi chao kuna Frank George Kahole, ni kijana ambaye alimtoa under 20. Wamewakuza wale kina Isa Rashid Isa wao wenyewe. Ismail Aidan Muhesa, umemtaja Abu Twalibu Msheri yuko Yanga. Huu ni utamaduni wao. Timu yao kwa 80% huwa inabebwa sana na vijana ambao wamewatengeneza wenyewe. Sasa hivi mpaka benchi la ufundi wamejaa watu ambao walishacheza Mtibwa pale pale, walienda wakarudi hivyo. Kwa hiyo nafikiri speaking of Razak Shekimweri, tunakuja kupata bonge moja la kipa Tanzania, mzawa. Kwa hiyo ni uhakika, mimi sina mashaka. Labda yeye sasa kazi ibaki kwake kuhakikisha imani yangu hii kweli inaishi, yani imebaki kwake kazi. Mpaka sasa ameshatuonesha.
Sawa, tupe tathmini fupi ya michezo michache ya duru hili la pili la ligi kuu. Tumeshuhudia ya awali pale Azam akitoa sare na Kagera, Simba akipata ushindi wa goli 5, Young Africans akiondoka na ushindi wa goli 3, Coastal akipoteza katika mchezo wa kwanza hapa katika uwanja huu dhidi ya KMC, Mtibwa huyu huyu akitoa sare dhidi ya Namungo. Tathmini fupi sana, mbio za ubingwa ziko kwa wale wale ambao tumewatarajia na huku chini tutegemee kuwa ni hawa hawa, lakini pia performance iko ya namna gani?
Kwa mtazamo wangu na kwa uzoefu nilionao wa michezo hasa kwenye ligi kuu, mzunguko wa kwanza ukishaisha, unapofuata mzunguko wa pili ni mzunguko wa kutoa majibu ya maswali ambayo mlipewa kwenye mzunguko wa kwanza, na huwa ni mzunguko wa kisasi wakati mwingine. Kuna timu inawezekana uliifunga kwa bahati mbaya, sijui kwa nini, lakini inapokuja mzunguko wa pili kuna ugumu wake. Kwa mfano, mechi ya Mtibwa na Ruvu Shooting, mara ya kwanza pale Turiani Manungu walifungwa 2-1 hawa Ruvu Shooting, lakini wamekuja Uhuru hapa, manake walikuja na hesabu za kwamba tulifungwa kule. Na leo kama ingekuwa nafasi ni rafiki sana, kwa maana kwamba mazingira kwa ujumla kama ingekuwa fresh kabisa kwa Ruvu, walikuwa wana deserve kuondoka na ushindi. Walionyesha kwamba wanacheza na wanataka washinde, walipata nafasi. Kuna nafasi moja clear Balkasim Suleiman Hamisi aliipata, lakini akapaisha mpira juu. Kwa hiyo inawezekana haikuwa nyota yao. Kwa hiyo mzunguko wa pili ni mzunguko ambao kwa mimi nilivyoona kwa haraka haraka bado mbabe ameendelea kubaki mbabe. Umetaja mbio za ubingwa, mbio za ubingwa nafikiri tutaendelea kuziona kwa wale wale. Hao wengine watakuwa wakipambana kutetea nafasi zao na kuhakikisha kwamba wanakuwa salama hata kama ligi inakwenda kuisha. Msimu huu mwishoni huko watu wako salama kwamba inaenda kuisha ligi, lakini tuko katika eneo ambalo hatushuki. Lakini kwenye mbio za ubingwa nawaona wale wale wanavutana mashati kwenye ile top title contender, kwenye ile top 4 nawaona wale wale. Yaani inawezekana nafasi ya 4 wakabadilishana sana, lakini kuna Simba, kuna Azam, alafu kuna Yanga. Hawa nawaona wao kwenye zile nafasi tatu, lakini 4 na kushuka chini huko kunaweza ukawa na ligi kali sana. Ni ligi nyingine kali mno.
Mimi nikuache uende ukapumzike, afu nitakutafuta siku nyingine tuongee kwa kina zaidi. Una deni na mimi.
Naelewa na sijasahau.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Gwalugano Mwakalobo, alikuwa anatupitisha kwa namna ambavyo alituhadithia mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Mtibwa Sugar kutokea Morogoro. Mchezo dume kweli kweli, ukiondoka au ukimalizika kwa suluhu ya bila kufungana, na dakika 90 hatujashuhudia goli lolote likifungwa. Naitwa Latifa, mwenzangu ni Wilvin Trend. Usisahau kutembelea maduka yale ya Johnson Trader kwa ajili ya kujipatia vifaa bora kabisa vya ujenzi, lakini pia K4S Security wanafanya mimi nakuwa salama masaa 24. Mpaka wakati mwingine tena.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.